Somo letu la leo ni kitambi na uzito mkubwa. Nadhani ushawahi kusikia dhana ya kwamba kitambi ni jambo ambalo linarithishwa kizazi na kizazi, na mateso unayopitia sasa hivi kwa sababu ya uzito mkubwa na kitambi, basi ni mateso ambayo unastahili kwa sababu usingeweza kukwepa kuwa na kitambi. Somo langu la leo tutajifunza sayansi ya kitambi na namna gani ya kuweza kujikinga na kuondokana na kitambi ambayo wewe tayari umeshapata kitambi. Mimi naitwa Dr. Boaz, daktari wa magonjwa ya binadamu, mganga mfawizi Sambo Healthcare Polyclinic. Tuanze na kitambi ni nini? Kitambi ni ile hali ya mwili kuwa na mafuta ya ziada mengi kupindukia kuliko unavyoshauriwa kiafya. Na tutatumia kipimo kinachoitwa Body Mass Index. Kipimo hiki cha Body Mass Index huwa kinatumika kuangalia kama uzito wako ulionao unaendana na urefu wako. Na ili tuweze kufahamu Body Mass Index kama urefu wako ulionao unaendana na uzito uliobeba, kinachotakiwa kufanyika ni kwamba utatakiwa upime uzito wako kwa kutumia mzani, halafu upime na kimo chako, yaani urefu wako katika sentimita au katika mita. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano, mimi Dr. Boaz nina urefu wa sentimita 163, halafu uzito wangu ni kilo 60. Nikitaka kupata body mass index, ninachotakiwa kufanya ni kufanya mahesabu kuangalia uwiano wa urefu wangu na uzito wangu kama vinaendana. Kwa hiyo tutatumia formula inaitwa body mass index, ambapo unachukua uzito ulio nao unagawanya na urefu katika mita. Kwa mfano, mimi urefu wangu ni sentimita 163. Sentimita ukitaka kuibadilisha kwenda kwenye mita, utachukua 163 gawanya kwa 100, utapata 1.63 mita. Kwa hiyo utachukua uzito wangu wa kilo 60 unagawanya na urefu wangu ambao ni 1.63, halafu huu urefu wangu unauzidisha wenyewe kwa wenyewe. Yaani unachukua 60 unagawanya kwa 1.63 mara 1.63. Jibu utakalopata ukichukua 60 ukagawanya kwa 1.63 square, hilo jibu utakalopata ndo body mass index, ambapo mimi ukifanya hilo zoezi utapata body mass index ya 22. Body mass index ni kipimo kinachotathmini kama uzito wako unaendana na urefu wako. Endapo body mass index yako ikisoma kuanzia 19 mpaka 24, mimi hapo ndo huwa na shauri ya kwamba body mass index yako iko vizuri. Lakini endapo body mass index yako, hizi hesabu utakapozifanya body mass index jibu lake likawa zaidi ya 25, inaashiria ya kwamba una uzito mkubwa uliokithiri. Na endapo jibu lako likizidi 30, inaashiria wewe una kitambi. Na endapo jibu lako likizidi zaidi ya 35, hiyo body mass index inaashiria ya kwamba wewe una kitambi kilichokithiri. Kitambi huwa kinatokea kadiri mwili unavyotumia vyakula tunavyokula kila siku. Mwili wa binadamu huwa unatumia virutubisho, kwa mfano vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta, vyakula vya protini. Hivi ni virutubisho au makundi makubwa ya vyakula tunaita macronutrients. Makundi haya makubwa ya vyakula huwa yanatumika kuendesha mwili wa binadamu. Kuna makundi makubwa ya vyakula ambayo huwa yanatumika kuupa mwili nguvu na joto. Ukiambiwa nitajie makundi ya chakula mwilini ambayo hutumika kuupa mwili nguvu na joto, ni yapi? Ni vyakula vya mafuta na vyakula vya wanga. Mwili wa binadamu ukichoma gramu 1 ya mafuta unapata nishati 9, na mwili wa binadamu ukichoma gramu 1 ya wanga unapata nishati 4. Ina maana ya kwamba mwili wako ukichoma gramu 100 za wanga unapata nishati 400, na mwili wako ukichoma gramu 100 za mafuta unapata nishati 900. Kwa hiyo ukichoma mafuta unakuwa na nguvu zaidi ya mara mbili ya mtu ambaye anayechoma sukari au vyakula vya wanga. Huwa na tafsiri kitambi kama ni sukari ya ziada ambayo haina matumizi mwilini. Sukari hii inahifadhiwa mwilini katika mfumo wa mafuta. Mwili wa binadamu huwa unapenda sana sukari. Ukipambanisha kati ya sukari na mafuta, mwili huwa unapenda sana, una mahaba sana na sukari. Kwa sukari ndio huwa fikirio la kwanza la mwili kuchoma ili uweze kupata nguvu na joto. Kwa hata kama kuna mafuta, lakini mwili kama ndani kuna sukari, mwili utakimbilia sukari. Sasa nakupa siri moja. Haina maana ya kwamba kwa sababu mwili huwa una mahaba sana na sukari kuliko mafuta kama chanzo kikuu cha nishati ya mwili, kama chanzo cha kwanza cha nishati ya mwili. Haina maana ya kwamba ule kupindukia upendelee mwili na sukari. Kiwango salama cha sukari ambacho huwa kinaendesha mwili wako muda wote ujisikie mzima mwenye afya, hata mimi ninavyoongea sasa hivi, huwa ni kidogo sana. Binadamu mtu mzima ambaye ana uzito sawa, kwa mfano mimi ambaye nina normal body mass index, ukichukua damu yangu yote ukaikamua, damu ya binadamu inakadiriwa kuwa ni lita 5 mpaka 7. Sasa ashumu mimi Dr. Boaz nina lita 5 za damu. Lita hizi 5 za damu, kiwango cha sukari ambacho kinatakiwa kiwepo kinakadiriwa kuwa ni gramu 5. Gramu 5 ni sawa na kijiko kidogo kimoja. Kwa maana hiyo, tukisema kiwango cha sukari kilichopo katika mwili wa Dr. Boaz ni gramu 5 katika lita 5 za damu, tunamaanisha ya kwamba sukari yako inasoma 5.6 milimol per lita. Kwa kumbe sukari inayotakiwa kuendesha mwili wangu ni gramu 5 katika lita 5 za damu sawa na 5.6. Kumbe mimi sukari yangu nikipima ikasoma labda 4.2 milimol per lita, maana yake sukari yangu iko chini ya gramu 5, iko chini ya kijiko kale kadogo kamoja. Kwa mwili wa binadamu huwa unajiendesha katika kiwango kidogo sana cha sukari. Endapo ikitokea mwili wako umeupendelea na kiwango kikubwa cha sukari, kinachofanyika ni kwamba mwili huwa haukojoi ile sukari ambayo haina matumizi wakati huo. Kumbuka, mwili wa binadamu unajiendesha na kijiko kimoja tu cha sukari kinachotakiwa kuwepo katika damu. Yaani sukari yako kawaida unapopitisha masaa zaidi ya mawili hujala, sukari yako inatakiwa isome 3 mpaka 6 milimol per lita. Maana yake isome kijiko kimoja na chini, isome gramu 5 na chini. Sasa endapo ikitokea wewe umekula ubwabwa ukashushia na glasi 2 za juisi au ukashushia na soda 2, kinachotokea ni kwamba mwili wako unaanza kupambana na ile shehena kubwa ya vijiko vya sukari ulivyomimina, kwa sababu wali utakupa sukari, juisi zitakupa sukari, soda zitakupa sukari. Kwa hiyo mwili unaumiminia vijiko vingi vya sukari. Kwa hiyo mwili unafanyaje? Mwili unahakikisha kwamba unapambana na ile shehena kubwa ya sukari. Ndani ya masaa mawili inatakiwa sukari iwe imerudi kijiko kimoja.
Sasa ile sukari yote ambayo umeizidisha bila mahitaji ya mwili makubwa inaenda wapi? Inachukuliwa ile sukari inaenda kuhifadhiwa mwilini kwa matumizi ya baadaye. Mwili huwa haukojoi sukari mpaka pale utakapofikia hatua ya wewe sasa mwili umetosheka. Hapo ndipo unaugua ugonjwa wa kisukari, unaanza kuona sukari kwenye mkojo. Kwa mwili huwa hautaki upotevu wa sukari. Kwa sukari yoyote unaozidisha inachukuliwa, unahifadhiwa kwamba itakapotokea uhaba utatumia hii sukari. Sasa ile sukari ambayo haina matumizi wakati huo, mwili unajaribu kusukuma kwenda kwenye hazina. Mwili huwa una mifumo miwili ya kuhifadhi sukari ya ziada. Mfumo wa kwanza au tenki la kwanza la kuhifadhi sukari ya ziada ni kuhifadhi sukari ya ziada katika tenki linaloitwa glycogen. Tenki aina ya glycogen ni tenki ambalo huwa lina ukomo. Hii ni sukari ambayo inahifadhiwa kwenye ini. Hii sukari pia inahifadhiwa katika misuli. Sukari aina ya glycogen huwa ina ukomo, yaani ni tenki ambalo lina ukomo. Ukifika kiwango fulani mwili unatosha kuhifadhi. Sasa sukari yote nyingine iliyobaki baada ya mwili kutosha kuhifadhi sukari katika mfumo wa glycogen, ile sukari nyingine inaenda wapi? Inasukumwa yote kuwa mafuta. Kwa 95% ya sukari ya ziada yote ambayo haina matumizi wakati huo umemimina shehena kubwa ya sukari, huwa inaenda kuhifadhiwa kama mafuta. Kwa maana hiyo ni nini? Kwa maana hiyo ni kwamba kadiri ambavyo unazidi kuhifadhi sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta, ndivyo unavyozidi kuongeza hazina ya sukari, ndivyo unavyozidi kuongeza kiwango cha mafuta mwilini, ndivyo kitambi kinavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo kitambi ni nini? Kitambi kinajengeka mwilini kadiri ongezeko la sukari ya ziada mwilini iliyohifadhiwa katika mfumo wa mafuta inavyoongezeka. Kwa hiyo kumbe kitambi kinatokana na kuhifadhi sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta, sio mafuta ya ziada katika mfumo wa mafuta. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewane ya kwamba kati ya chakula cha wanga, kati ya vyakula vya sukari na vyakula vya mafuta, kipi ambacho kinakutengenezea kitambi? Kinachokutengenezea kitambi ni vyakula vya wanga, sio vyakula vya mafuta. Watu wengi hufikiri ya kwamba au hujenga dhana ya kwamba ukitumia vyakula kama parachichi, mayai, kuku, nyama, kwamba hivi vyakula kwa sababu vina mafuta basi vitarundikwa mwilini kama mafuta. Vyakula vya mafuta huwa havihifadhiwi mwilini kama mafuta. Tumeona kwamba mwili wa binadamu huwa unajiendesha kwa kutumia kiwango kidogo sana cha sukari. Sukari yote ya ziada mwili huwa unasukuma kuwa hazina. Mwili huwa hautaki upotevu wa sukari kupitia mkojo, wakati kuna muda utafikia utahitaji hiyo sukari kuitumia. Mwili unakuhifadhia katika mfumo wa hazina. Na kuna namna kuu mbili za kuhifadhi sukari tumeona, ambao mfumo wa kwanza tunahifadhi sukari katika mfumo wa glycogen, na mfumo wa pili tunahifadhi sukari nyingi zaidi ya 95% ya sukari inayozidisha huwa inahifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Sasa tazama, unaweza ukaathirika na sukari ya ziada hii inayohifadhiwa katika mfumo wa mafuta kwa kunenepa kwa mwonekano, kwa sababu mafuta haya au sukari hii inahifadhiwa chini ya ngozi na kutengeneza nyama uzembe, au kwa kutengeneza tumbo, au kwa kuongezeka umbo. Kwa hiyo unaweza ukanenepa kwa mwonekano, lakini kuna watu ambao wanakula kila kitu, lishe yao ni mbovu, lakini hawanenepi. Wao wanaathirika vipi? Unene inatofautiana.
Kuna watu ambao ni wembamba kwa mwonekano lakini ndani ni wanene. They are thin on looking but fat on inside. Wana skin fat syndrome. Ni wembamba kwa mwonekano lakini ndani ni wanene. Kwa hiyo mafuta yanaweza yakarundikwa ndani ya viungo vya mwili, tunaita visceral fat deposition, lakini pia mafuta yanaweza yakarundikwa chini ya ngozi yakatengeneza kitambi, yakatengeneza nyama uzembe. Hapo pia tunasema wewe umeathirika. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaangalia au tunamtathmini mtu kuathirika na vyakula vinavyonenepesha kwa kutawaliwa na tafsiri ya macho. Kuna watu ambao wameathirika lakini huwezi ukawatathmini kwa macho. Ukienda ndani zaidi unaweza ukawatafsiri. Ndio maana kipimo cha body mass index, hiki kipimo kitawabaini tu wale watu ambao ni wanene kwa mwonekano, kwamba wewe una uzito mkubwa uliokithiri, wewe una kitambi, wewe una kitambi kilichokithiri, lakini hakiwezi kumbaini yule mtu ambaye ni mwembamba kwa mwonekano ila ndani ameathirika na vyakula. Kwa hiyo hata wewe ambaye ni mwembamba unayenisikiliza au kunitazama hapo, yaweza kuwa umeathirika na vyakula. Sasa nini kinachochukua sukari kutoka kwenye damu baada ya shehena kubwa ya chakula cha ugali au baada ya shehena kubwa ya biriani, halafu kashushia na juisi za embe glasi mbili? Hiyo shehena kubwa ambayo umeimimina ya sukari mwilini, nani ambaye anatusaidia kusafisha ile sukari na kuisukuma kuwa glycogen na kuisukuma kuwa mafuta? Ni nini kinachofanya hii kazi? Kuna kiungo katika mwili wa binadamu kinaitwa kongosho. Kongosho kazi yake kubwa huwa ni kuzalisha maji ambayo yanasaidia kumeng'enya chakula, yani digestive juice ambayo kuna vimeng'enya chakula, digestive enzyme. Lakini pia kongosho huwa linatengeneza hormones. Homoni hizi huratibu kiwango cha sukari katika mwili. Kama sukari iko juu sana kwenye damu, kongosho huwa linamwaga homoni inaitwa insulin. Lakini pia endapo sukari umemimina shehena kubwa ya sukari katika mwili, kongosho pia huwa linatema hormones inaitwa somatostatin. Lakini mbali na hivyo, sukari inapokuwa iko chini, kongosho huwa linaratibu kiwango sawa cha sukari ili sukari ipande kwa kutema homoni inaitwa glucagon. Homoni hizi zote, somatostatin, insulin, glucagon, homoni hizi zote huwa zinatumika kuratibu usawa wa sukari katika mwili wa binadamu. Sasa zinaratibu vipi usawa wa sukari katika mwili wa binadamu? Endapo umekula kiwango kikubwa cha sukari, yaani labda umekula wali ukashushia na juisi au na soda, mwili utakuwa umemiminia sukari nyingi kuliko kiwango kinachoshauriwa kiafya, ambayo tumeona ni kijiko kimoja katika lita 5 za damu. Baada tu ya kumimina kiwango kikubwa cha sukari katika damu, umekula labda wali umeshushia na soda mbili au juisi glasi mbili za embe natural, hujaweka chochote, mwili wa binadamu utaanza kupambana na ile shehena kubwa ya sukari. Mwili huo unapambana vipi? Mwili huwa unamwaga homoni inaitwa insulin. Homoni ya insulin ni homoni inayochovywa na kongosho la binadamu. Kongosho huwa linafanya kazi ya kuratibu kiwango salama cha sukari katika mwili, na kongosho huwa linatema homoni nyingi kwa kishindo kwenda kushusha sukari. Baada ya kongosho kutema insulini katika damu, kinachotokea ni kwamba homoni ya insulini huwa inaenda kuratibu mwili utumie sukari. Seli za mwili za binadamu haziwezi kutumia sukari mpaka zipate maelekezo kutoka kwa insulini. Kwa insulini ni homoni inayoratibu matumizi ya sukari mwilini. Baada sasa ya seli za mwili kutosheka na sukari, na wewe umemimina kiwango kikubwa cha sukari mwilini, kinachotokea ni kwamba Ile sukari nyingine yote ya ziada iliyobaki haijatumika na seli zako za mwili. Ile sukari ya ziada inasukumwa kwenda katika mfumo wa hazina, na sukari ya ziada ambayo haina matumizi wakati huo huwa inahifadhiwa katika mifumo miwili. Tumeona 5% huwa inahifadhiwa katika mfumo wa glycogen na 95% huwa inahifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Ndio maana homoni ya insulin huwa tunaiita ni homoni inayojenga. Pia homoni ya insulin tunaiita ni homoni inayozuia mwili kubomoka. Kwa homoni hii inapokuwa iko juu huwa inajenga mwili, hairuhusu mwili ubomoke. Kwa hiyo sasa homoni hii unapoipandisha na vyakula, maana yake unahifadhi au unajizuia usiweze kubomoka. Kwa hiyo ukifanya ulinganifu kati ya vyakula vyenye mafuta kama parachichi, nyama, mayai, kuku, halafu na juisi, soda, ugali, viazi, ndizi, mikate, utajikuta ya kwamba vyakula ambavyo vina uwezo mdogo wa kuchokoza kongosho kumwaga homoni nyingi ya insulin ni vyakula vyenye mafuta na mboga za majani na matunda yenye sukari kidogo. Vyakula vyote ambavyo vina kiwango kikubwa cha sukari, haijalishi ni vyakula asili au ni vyakula vya viwandani, vyote hivyo vina uwezo mkubwa sana wa kupandisha homoni ya insulin. Kwa hiyo ukitaka kuchoma mafuta yaliyorundikana mwilini, jitahidi kupunguza vyakula ambavyo vinasisimua kongosho kumwaga homoni ya insulini sana. Ukitaka kupunguza uhifadhi wa sukari ya ziada katika mfumo wa mafuta, jitahidi kupunguza kumimina vyakula vinavyokumiminia sukari nyingi, kwa sababu hivi ndivyo vinavyoongeza hazina ya mafuta mwilini. Kwa sababu tumeona mwili wa binadamu unajiendesha katika kiwango kidogo sana cha sukari katika damu. Sukari yote ya ziada huwa inasukumwa kuwa hazina ambayo ni hazina ambayo ni glycogen, halafu hazina nyingine inaitwa mafuta. Hivyo basi, kwa nini ni kazi sana kupunguza mwili? Nimekuambia kwamba kitambi huwa kinatokea kwa sababu ya zoezi linaloratibiwa na homoni za mwili. Kuna homoni nimewaelekeza hapa, homoni ya insulin ambayo inachukua sukari ya ziada na kuhifadhi katika mfumo wa hazina ambayo ni glycogen na mafuta. Homoni hii nimekuambia ni homoni ambayo inahifadhi mafuta, lakini pia inazuia haya mafuta yasiweze kuchomwa. Sasa kinachotokea ni kwamba baada ya mwili kuupeleka katika uhaba wa chakula, kwa sababu hii hazina tuliyohifadhi itatumika wakati ukiwa haujala chochote. Sasa baada ya mwili kuwa kwenye uhaba wa chakula kwa masaa kadhaa, mwili huwa unaanza kutumia nini? Tenki la kwanza au fikirio la kwanza la hazina ya mwili huwa ni glycogen. Kwa hiyo glycogen reserve ndo tenki la kwanza ambalo huwa linafikiriwa mwili wako unapokuwa haujaupa chakula kwa muda wa masaa 8 mpaka 12. Kwa hiyo baada ya mwili kumaliza lile tenki la glycogen, baada ya kumaliza glycogen reserve, hazina ya glycogen, ndo mwili unafikiria sasa nianze kuchoma mafuta. Kwa hiyo kama wewe unakula vyakula vya wanga na sukari kupindukia, ukijidanganya kwamba mwili utachoma, mwili hata kama ukishauweka kwenye uhaba wa chakula, utatumia masaa 8 mpaka 12 mwili wako kuweza kufikia hatua ya kuanza kutumia mafuta. Ndio maana sasa, kwa sababu watu wengi tunakula milo mitatu kwa siku na wengine tunakula milo midogo midogo katikati ya milo mikubwa. Hivyo basi itakufanya wewe au itakuwia vigumu wewe kulifikia tenki la mafuta. Kwa hiyo utakuwa unakaa masaa mawili matatu unakula, masaa mawili matatu unakula, wakati ili uweze kufikia tenki la mafuta Unatakiwa ukae masaa 8 mpaka 12 bila kula kitu chochote, ndipo mwili utaanza kuchoma mafuta yaliyohifadhiwa katika mlo uliopita. Kwa ndio maana unajikuta ya kwamba kadri siku zinavyoenda, yale mafuta yaliyohifadhiwa katika mlo wa asubuhi yanakuwepo, yaliyohifadhiwa katika mlo wa mchana yanakuwepo, yatakayohifadhiwa kesho na kesho kutwa na miaka ijayo yatakuwepo. Yale ndiyo yanayokutengenezea kitambi. Umeona? Kwa hiyo kitambi ni ugonjwa unaoratibiwa au unaotokea kwa sababu ya homoni na chakula. Kitambi si swala la ulafi. Kitambi si swala la uvivu. Kitambi ni ugonjwa unaotokea kwa sababu ya uratibu uliopo au uhusiano uliopo kati ya chakula unachokula na homoni za mwili. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kumfundisha mtu yeyote kula au kuunda sahani yake kwa kuangalia uhusiano wa kile anachokula na homoni za mwili zinazoratibu kitambi. Kwa mfano, labda umetenga wali na juisi, nitakuambia hivi vyakula vinaenda kuchokoza sana homoni ya insulin, kwa hiyo uko hatarini kunenepa kwa kasi, na kwa sababu una milo mingi huwezi kuja kubomoka kwa wepesi. Wewe mwili wako maisha yako yote utakuwa masika, yaani utakuwa ni wa kuhifadhi tu, hautumii ile hazina kwa sababu hauupi mwili muda kutumia. Ukitaka kuondokana na kitambi, jitahidi sana kuangalia uhusiano uliopo kati ya chakula na homoni za mwili. Hapa sasa nitakwambia hivi, kuna watu miili yao asili yake huwa inatema homoni nyingi, ina mwitikio wa kishindo pale unapoweka aina fulani ya chakula. Mwitikio huu ninamaanisha mwili wako unamimina homoni nyingi ya insulini pale unapoweka aina fulani ya chakula. Labda kwa mfano, wewe umekula wali na juisi, lakini kuna mtu mwingine uko naye karibu, labda mke wako amekula wali na juisi, yeye hanenepi, lakini wewe unanenepa. Kwa hiyo mwitikio wa mwili huwa unatofautiana mtu na mtu. Mwitikio wa mwili huwa unatofautiana mtu na mtu. Wote mnaweza mkala chakula chenye calories sawa, chenye gramu sawa, lakini mwili wako ukatema homoni nyingi zinazohifadhi mafuta kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo tunatofautiana binadamu. Kwa hiyo usishangae hata chakula kile kile anachokula rafiki mke wako anenepi, wewe mwanaume unanenepa. Mwanaume anenepi, wewe mwanamke unanenepa, kwa sababu mwitikio wa mwili huwa ni tofauti. Kwa hiyo usijilinganishe, sahani yako haitakiwi ifanane na ya mume wako, sahani yako inatakiwa isifanane na ya mke wako. Kwa hiyo unapokuja kwenye kuunda sahani, jitahidi sana kuepuka vyakula ambavyo vinakuhatarisha wewe kunenepa sana. Kwa hiyo kuna watu asili yao, miili yao huwa ina mwitikio wa kishindo wa kutema homoni zinazonenepesha kuliko jamii fulani au kuliko familia fulani. Kwa hiyo mtashangaa ya kwamba mkirisishana mapishi yale yale, watu wengi tunakula kutokana na mazoea, watu wengi tunakula kutokana na tamaduni, watu wengi tunakula kutokana na malezi, watu wengi tunakula kutokana na uraibu. Mtu akwambia yani mimi bila kushushia na soda, mimi bila kushushia na juisi, kwa ule ni uraibu. Mimi bila kapombe siwezi kulala, ule ni uraibu, ni uteja. Kwa hivyo vitu ndivyo vinavyotuathiri bila kujali ya kwamba unatakiwa ustuke kwamba kwa nini unaendelea kunenepa na mwenzako kwa nini anenepi wakati mnakula chakula sawa. Sasa jitahidi kuepuka haya yafuatayo, itakusaidia sana kuweza kupunguza uzito. Kwanza, ondoa vimiminika vyenye sukari katika nyumba yako.
Vimiminika vyenye sukari ni vipi? Hivi vinaweza vikawa ni vimiminika vilivyosindikwa kiwandani, lakini pia hata vimiminika vya kutengeneza nyumbani. Mwili wa binadamu huwa haujui kutofautisha hii ni sukari asili au hii ni sukari ya kiwandani. Sukari ni sukari katika mwili, mchakato wake huwa ni mmoja. Kwa jitahidi tu kupunguza matumizi ya vimiminika vyenye sukari kupindukia. Kitendo cha kuweka mua mrefu hivi unauweka kwenye glasi moja halafu unakunywa, unaumiminia sukari nyingi. Kitendo cha kuweka maembe manne kwenye glasi moja unaumiminia mwili sukari nyingi. Kitendo cha kuweka vipande vinne vitano vya tikiti katika glasi moja unaumiminia sukari nyingi. Haijalishi kwamba hayo matunda ni asili, tunachoangalia ni kiwango cha sukari unachomiminia mwili wako. Kwa hiyo jitahidi kuondoa au kuacha tabia ya kutumia vimiminika vyenye sukari bila kujali ni asili au ni vya viwandani. Jitahidi pia kuacha kutengeneza ulimi mtamu. Yaani wewe kinywaji chochote mara asali, kinywaji chochote sukari, jitahidi kuepuka ulimi mtamu. Hii itasaidia sana wewe kuweza kuishi maisha mazuri bila kitambi. Watu wengi wanashindwa kuondokana na kitambi kwa sababu ya uraibu wa vitu vyenye sukari. Katika makundi yote ya vyakula, vyakula vya wanga na sukari ndio vyakula ambavyo ni vigumu sana kuacha, vinaleta uraibu, uteja, addiction, kama vile madawa ya kulevya. Kwa hiyo jitahidi kuepuka kutengeneza ulimi mtamu, mwili, ubongo wako usahau sukari, itasaidia sana kupungua kirahisi. Lakini jitahidi kuondoa vyakula vya wanga katika sahani yako. Wewe kila siku unakula ugali, wali, ndizi, viazi, mihogo, hivi vyakula vyote hivyo, vyakula vya ngano, vyakula vyote hivyo vina uwezo mkubwa sana wa kukunenepesha kwa spidi. Kwa hiyo jitahidi sana upunguze vyakula hivyo kwa sababu vina uhatari mkubwa sana wa kukunenepesha kwa kasi. Sasa unatakiwa kuunda vipi sahani yako? Tazama muundo wangu huu. Mimi ninachotaka kukuambia kwamba huu muundo na kuonyesha ni kwamba ukichora sahani yako katika mviringo, kinachotakiwa ni kwamba robo tatu ya sahani yako ikaliwe na samaki, ikaliwe na mayai, ikaliwe na kuku, ikaliwe na nyama. Robo tatu ya sahani yako. Yaani hata ukienda hoteli kubwa za kitalii, vyakula vikuu, main dish au main course, huwa ni vyakula vinavyotokana na uwindaji, ufugaji na uvuvi. Kwa hiyo nakushauri robo tatu ya sahani yako uweke vyakula vinavyotokana na uwindaji, ufugaji na uvuvi. Sasa ile asilimia 25 iliyobaki, yani asilimia 75 tumesema ikaliwe na hivyo vyakula kama inavyoonekana hapa. Hivyo basi ile asilimia 25 tunaigawanya kwa mbili, itakuwa 12.5 na 12.5. Huku kwenye 12.5 unaweka mboga za majani za kutosha. Halafu ile 12.5 nyingine iliyobaki ndipo sasa unaweza ukaweka vyakula vingine. Unaweza ukaweka maziwa, unaweza ukaweka matunda. Tunapendelea matunda ambayo hayana sukari ili uweze kupungua kirahisi. Tunapendelea uweke parachichi, tuweke matango, uweke zabibu, punje 8 mpaka 10 hivi, zinaweza zikasaidia. Lakini kama wewe unahitaji kumaintain uzito wako, unaweza ukaweka na matunda mengine matamu, lakini usiyakamue juisi. Kingine katika hiyo hiyo asilimia 12.5, kama wewe unahitaji kupunguza uzito, unaweza ukaweka pia dagaa, unaweza pia ukala korosho, unaweza ukala pia mbegu za maboga, unaweza ukala pia almonds. Pia unaweza ukazibadilisha hizi korosho na almond na mbegu za maboga zikawa unga, ukatengeneza vitafunwa. Mbali na hivyo, kama wewe unahitaji kumaintain uzito wako, vyakula kama ugali, wali, ndizi vinakaa wapi katika hii sahani? Vinakaa hapa kwenye asilimia 12.5. Kwa hiyo watu wengi tunakosea, ndio maana unajikuta kwamba unapungua uzito halafu unaongezeka tena kwa kasi, kwa sababu tunakuwa tunashindwa kutengeneza way of eating, mfumo wa kula. Kwa hiyo nakushauri kwamba hata wewe ambaye unataka uzito wako usio unaongezeka, wali, ugali, ndizi, viazi vinatakiwa vikae hapa kwenye asilimia 12.5, usiviweke kule kwenye asilimia 75.
Nimekuwa nikifundisha Watanzania katika mitandao ya kijamii namna gani wanaweza kuondokana na uzito mkubwa na kitambi. Matokeo ni makubwa sana. Nina imani elimu hii itakusaidia. Mimi nimekuwa nikiita ni sayansi ya mapishi. Maana yake ni kwamba unatakiwa ujue sayansi ya vyakula unavyoenda kununua, jinsi gani vina uhusiano na afya yako, sayansi ya jinsi unavyopika chakula, jinsi gani vina uhusiano na afya yako. Ndio maana nikawaandikia kitabu kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Natamani kila Mtanzania aijue hii elimu, ajue jinsi gani anavyoenda kufanya manunuzi sokoni, jinsi gani anavyopika chakula, jinsi gani anavyounda sahani yake iendane na malengo yake kiafya. Kama unahitaji kujifunza zaidi juu ya masomo yangu haya, unaweza ukatembelea katika mitandao ya kijamii. YouTube natumia Dr. Boaz Mkumbo MD. Nimerekodi zaidi ya video 350, utajifunza vya kutosha kabisa. Lakini pia Instagram na Facebook Dr. Boaz Mkumbo MD. Asanteni sana. Mimi naitwa Dr. Boaz, mganga mfawizi, Sambo Healthcare Polyclinic.